Siasa, hata wale mahasimu ambao pengine kwa moja kwa nyingine wamepishana, lakini leo hii inawalazimu kuweza kuzungumza hapa. Sasa hivi Dr. Mwigulu Nchemba akisaini katika daftari la mahudhurio la wageni waliofika hapa, pia naye anakamilisha utaratibu huo. Ukiangalia kwa masuala ya itifaki na protokali, unaweza kuona kwamba Mheshimiwa Rais amefika hapa, lakini gari lake halina bendera. Hiyo ni kwamba tayari kuna waziri mkuu ambaye ni bosi wake, ni mkubwa katika nafasi za kiutendaji. Hivyo basi yeye anakuwa automatic, anakuwa amejiondoa katika nafasi ile na anakuwa tu yuko hivyo plain kwa ajili ya kuruhusu nafasi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanaoperate katika mfumo wa uongozi serikalini.
Imetajwa mahali hapa ili turuhusu itifaki ya ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu ameshafika katika eneo la msiba na anasaini kitabu cha wageni, na Waziri Mkuu na msafara wake watakuja moja kwa moja kutoa heshima za mwisho kwa mzee wetu Edwin Mtei, kisha watakwenda kusalimia familia na kukaa eneo ambalo limeandaliwa. Tukimaliza itifaki hiyo, basi tutaendelea na ratiba kama ambavyo itatangazwa. Waandishi wa habari hapo kwenye ngazi, tunaomba nafasi kidogo tafadhali, ili Mheshimiwa Waziri Mkuu ataingilia hapo asalimiane na familia kisha akaweze kukaa.
Dr. Nchemba, lakini pia namuona hapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla pia yuko hapo, na wanachokifanya ni kusalimia familia na watu wa karibu wa mzee Edwin Mtei, wakitoa pole na salamu za hapa na pale, na hatimaye kuendelea na utaratibu mwingine. Sasa ameshaketi tayari kwa ajili ya kusikiliza utaratibu mwingine, lakini namuona Profesa. Sasa tusikilize matangazo.
Baba yetu mzee Edwin Mtei. Ndugu waombolezaji wenzangu, kama ambavyo wote tunaiona ratiba ilivyokaa,